Simba Sports Club ni taasisi ambayo ilianzishwa kama NGO ambapo inakuwa ni taasisi ya wana ama kama usipoita NGO unaweza kama society. Kwa hivyo baada ya kuanzishwa wanachama kwa kawaida huwa kunakuwa kuna organs za kutawala hiyo taasisi na wanachama wanaendelea kuongezeka, kuongezeka, hakuna ukomo. Kwa hivyo baada ya muda hizi taasisi ambazo ni society huwa zinakuwa zina utaratibu wa ada fulani ambayo ndo inatumika kuendesha hiyo taasisi, lakini pia inakuwa ina organs kama vile kamati ya utendaji, inaweza ikawa na kamati ya fedha. Kamati ndo inakuwa ina wale viongozi wakuu pale, kunakuwa kuna mwenyekiti, katibu na wajumbe ambao wanakuwa na head idara mbalimbali za kwenye hiyo taasisi. Sasa kwa club za mpira unaweza kwa miaka ile ya zamani nyingi zilikuwa zinasajiliwa katika mtindo huo wa kuwa society, yani kama vile NGO. Baadaye zingine zikaanza kusajiliwa kama trusteeships ambazo zinakuwa ziko kama vile kwenye chini ya bodi ya wadhamini, kama vile ilivyo misikiti mingi na makanisa mengi ni taasisi ambazo zinasajiliwa kwenye ofisi ya kabidhi mkuu, na zenyewe zinakuwa kama zina wale wadhamini, yani board of trustees. Hivyo misikiti na makanisa mengi yamesajiliwa huko, lakini kuna taasisi nyingine zinasajiliwa BRELA, zinakuwa kama kampuni limited liability companies. Sasa over the years, baada ya miaka mingi kupita, kumetokea mapinduzi makubwa sana kwenye governance structures za taasisi mbalimbali duniani kutokana na malengo mbalimbali yaliyopo na kutokana na kupevuka kwa ufuasi na mabadiliko mbalimbali ya kimuundo. Kwa sasa taasisi nyingi kwa mfano hizi za michezo zikaanza kuhama kutoka kwenye trusteeships zile za wadhamini na kutoka kwenye societies zikaanza kuingia kwenye hii aina ya tatu niloisema ya kuwa corporate bodies ambazo ni limited liability companies, yani kuwa makampuni ambayo ni limited. Sasa ikiwa kampuni ambayo ni limited inakuwa governed by shares. Kwa hiyo nguvu ya kupiga ya kufanya maamuzi inategemeana na wewe una share kiasi gani, na hizi ni rahisi sana kutrade kwa sababu unaweza trade kwenye shares ukabadilisha mtu mwingine akaingia mwingine akatoka, lakini hizo nyingine zina mapungufu yake. Hilo sio subject ya leo, lakini kwa nini nimesema hayo? Nimesema hayo kwa sababu ni vizuri watu wanaonisikiliza wakaelewa tulipotokea. So Simba ilianza kama taasisi ambayo ni society, baadaye ikaonekana kwamba iingie kwenye mfumo wa kuwa kama limited liability company, yani iwe limited company. Sasa pale ukaanza mchakato ya determination ya mali na madeni ya Simba Sports Club ili thamani ijulikane, ili sasa itakapoundwa kampuni ijulikane atakayetaka kununua hisa atatoa kiasi gani kwa Simba. Kwa hiyo mchakato huo ulienda mbalimbali, wataalamu mbalimbali wakashiriki kufanya uthamini wa brand ya Simba, mali zilizopo zikafanyiwa uthamini, goodwill ya Simba ikafanyiwa uthamini. Uthamini ulikuwa unafanyika arbitrary kwa sababu huwezi kupima nguvu ya brandi kubwa kama Simba na ukapata kwa uhalisia, lakini angalau kukawa kuna base fulani ya kuanzia. Kwa hivyo Simba ikathaminiwa kama kwenye bilioni 40 hivi point nane za Kitanzania, na ikaonekana kwamba tuuze asilimia 49. Mwanzoni ilikuwa tunauza asilimia 50, baadaye serikali ikaingilia kati. Nakumbuka enzi hizo Dr. Harrison Mwakyembe alikuwa waziri wa michezo, akaingilia sana huu mchakato, akasema hapana, hizi club za Simba na Yanga ni public properties, ni mali ya umma, huwezi kumpa mtu nguvu ya kuzitawala, inabidi lazima umma wenyewe walizianzisha na kuzilea hizi brands, basi ndio wawe na sauti kubwa. Kwa hiyo ile structure kupitia BMT club zikaelekezwa, yeyote anayetaka kuuza shares atauza asilimia 49 maximum.
Lakini 51 lazima zibaki kuwa kwa mali ya wanachama wote. Kwa hivyo sasa ndio kuanzia hapo sasa ikatangazwa anayetaka kununua hisa za Simba ajitokeze. Ta proposal watu wa kampuni ya Mo wakitaka kuinunua Simba walikuja na kampuni inaitwa Mo Simba Company Limited. Sasa pale ikabidi lazima itengenezwe special purpose vehicle, yani SPV, yani ni kama vile chombo cha kipindi cha mpito, transitional organization ambayo ingesaidia kuhold shares kwa niaba ya wale wanachama, sasa zile asilimia 51. Kwa hiyo ikaundwa SPV inayoitwa Simba Sports Company Holding Limited. Ikaundwa hiyo SPV ambayo ilikuwa sasa inaenda kushikilia zile share za wanasimba wale asilimia 51. Alafu na hiyo Mo Simba Company na yenyewe ikasajiliwa, inakuja na yenyewe kuja kuhold shares za mwekezaji Mohamed Gulam Abbas Hassanali Dewji kwa jinsi memorandum inavyoonyesha. Kwa hiyo hizi kampuni mbili sasa ndo zinaenda kusajili kampuni nyingine sasa ambayo ndo itakayokuwa inafanya biashara sasa, ambayo ndo itaitwa sasa Simba Sports Club Company Limited. Kwa hiyo hii sasa ndo itakuwa inamilikiwa na hao wabia wawili, yani ile SPV ya wanachama ambao ni holding company, alafu na hii Mo Simba ambayo ni SPV ya mwekezaji ambaye alijitokeza. Kwa hivyo wakati huo unaendelea, yakatokea yaliyotokea, maswali yakawa mengi, mabishano of course yalikuwa mengi, wakiwepo wale wazee waliokuwa wanapinga huu aina ya uwekezaji na vitu kama hivyo. Bahati nzuri yote mwisho wa siku yalikuja yakapita, yakabaki hayo mambo ya serikalini kule Fair Competition Commission. Kwa hiyo tulipofika sasa ni kwamba mimi hoja yangu ni kwamba kwa sasa tuna mwekezaji mmoja. Sasa huyu mwekezaji mmoja anafanya vitendo ambavyo vinaashiria kama vile ameinunua Simba yote, wakati yeye alitakiwa alipe bilioni 20 ili achukue asilimia 49 ya Simba, alafu ateue wajumbe kwenda kuunda bodi ya hiyo Simba Sports Club Company Limited ambayo ndio itakuwa inafanya operations za klabu yetu ya Simba. Sasa vitendo na kauli mbalimbali ambazo amekuwa akitoa kwa kweli zimekuwa zikituchanganya sisi wanachama na washabiki wa Simba Sports Club na wafuatiliaji wa michezo kwa ujumla wake, na ndio ambao mimi kwa kweli imenipelekea kuwa na hoji mambo mengi sana ya namna ambavyo club inaendeshwa. Kwa hiyo kwa mfano alianza kuteua CEO, akaanza kuteua bodi, akatoa kauli kwamba amelipa mishahara ya Simba ya bilioni 4 pale mwanzoni kabisa wakati naanza kufuatilia haya mambo mwezi Septemba mwaka 2020. Nilipohoji nilihoji kwamba sasa yeye anapata wapi mamlaka ya kuteua CEO, alafu CEO alikuwa mfanyakazi kwenye makampuni yake, kwenye NGO yake. Kwa yeye anamteua CEO wakati sisi tulikuwa tuko kwenye mchakato sasa wa transformation. Kwa hivyo niliona kama vile kunakuwa kuna mgongano wa kimaslahi, yani conflict of interest. Haya, nilipohoji hilo of course alifanya spinning, akanidhalilisha, akaongea maneno ambayo hayakuwa yanahusika na hoja, kwa sababu mimi nilihoji tu uwezo wa CEO aliyekuwa ameteuliwa na nikahoji kwa nini ameteuliwa na mteja wetu, wakati mteja wetu sasa alikuwa bado hajakidhi matakwa na masharti ya mchakato wa transformation, kwamba alitakiwa kwanza kipindi kile baada ya kutangazwa kwamba yeye ndo ameshinda zabuni ya kuchukua shares za Simba alitakiwa alipe 10% ya pesa ambayo alikuwa amebid ambayo ni 20 billion. Kwa hiyo itakuwa alipe 10% yake, asilimia 10. Alafu baada ya hapo sasa ndo mchakato ungeendelea, angeweka hiyo pesa yote ambayo imebaki kwenye escrow account ambayo inasainiwa na viongozi wa ile Simba Sports Company Holding Company ile SPV, na yeye sasa ama wawakilishi wake kwenye hiyo SPV yake ya Mo Simba.
Sasa hiyo escrow account haikufunguliwa na pesa hazikuwekwa, na kwa mujibu wa taarifa nilizonazo na hata alizozisema yule CPA Isa Masud, ile pesa haikuwekwa kwenye escrow account. Kwa hiyo kama hakuwa ameweka pesa, amefanya amekamilisha taratibu za transformation kwa maana ya kununua zile hisa na hatimaye kuzihamishia kwake kwenye kampuni yake hiyo Mosimba Company Limited. Taratibu za BRELA zimekamilika, taratibu za TRA zimekamilika, taratibu za FCC zimekamilika. Kila organization ya serikali ingekuwa imeridhika kwamba amekamilisha. Sasa pale ndo anamiliki hisa na angeweza kuwa na sauti ya kupendekeza wajumbe wa bodi, kupendekeza CEO, management na vitu kama hivyo, na angekuwa na sauti ndani ya Simba, lakini yeye amekuwa akisema kwamba ameinunua klabu, amekuwa akisema klabu ni ya kwake, amekuwa akiteua wajumbe wa bodi, amekuwa akifanya hata usajili anafanya kwa namna anavyojisikia yeye, kitu ambacho mimi kwa kweli nimekuwa nikipingana nacho kwa sababu kubwa moja, wengi huwa wana fall to the spinning that he did in September 2020, lakini uhalisia na usema leo, sijawahi kuongelea hili jambo, mimi sijawahi kuwa na hard feelings na namna alivyonidhalilisha, kwa sababu niliona ni upuuzi na ni mambo ya kitoto, lakini hoja yangu ni moja tu kwamba yeye alikuwa anafanya haya mambo yote kama nani? Kwa sababu lengo la sisi kwenda kama club kutoka kwenye transformation ya kuwa club ya wanachama ili tukawe kampuni lilikuwa ni kuondoa janja janja na kuleta muundo wa governance ambao ni wa kicorporate zaidi, ni wa kisasa zaidi, unafuata misingi ya uwazi, misingi ya ukweli, misingi ya utawala bora. Kuna taratibu nzuri za matumizi ya fedha, mapato na matumizi, kuna taratibu nzuri za mikataba, kuna management nzuri inayofanya kazi vizuri kwa weledi. Lakini sasa pamoja na kuleta huyu mwekezaji wetu, sasa uswahili na ujanja janja ndio ukazidi zaidi ukilinganisha na kabla. Kwa hiyo siku zote nimekuwa nikiona kama vile hatujatibu tatizo, labda pengine kama kuna shida ya hela, labda tumeleta sasa mtu ambaye atakuwa analeta pesa, lakini kumbe hata pesa zenyewe nazo hazileti. Kwa hiyo hizo ambalo tumeweza kulitibu kwa kuundergo huu mchakato wote. Lakini swali jingine ambalo limekuwa nikiuliza recent ni kwa mchakato umeshapita miaka 7, hakuna kilichofanyika, hajaweka pesa, anatangaza bidhaa zake, anatangaza taasisi zake, anatoa pesa kidogo ambazo hatujui anazitoa kwa nani, kwa mikataba gani, kwa makubaliano yapi, na yeye anaweka matangazo yake kwenye merchandise za Simba na anasema, anatoa kauli za kuonesha kwamba anaimiliki Simba kwa minajili ipi? Kwa hivyo unaona kwamba taasisi ya Simba Sports Club haijawa organized properly na ile corporate governance ambayo tulikuwa tunaitarajia kwamba ingekuja na transformation ya mfumo na muundo wa umiliki na uendeshaji wa club haijatokea. Kwa hivyo labda niishie hapo, kama kuna mtu ana swali itaweza kufafanua zaidi.
Okay, before sijaanza kupandisha watu na kuanza kukuuliza maswali, bado nina maswali yangu hapa hapa ulipotoka kuzungumza kwamba anafanya kama nani. Nina maswali matatu hapo ambapo nataka nijue. Ina maana uongozi huu wa Mo ni batili? Swali la kwanza. Vipi kuhusu uhalali wa uwekezaji wake? Alafu hapo hapo ni kwamba serikali ina maana haioni hili, kwa sababu nakumbuka wakati inaonyeshwa ile mfano wa hundi ya cheki mbele ya aliyekuwa waziri wa michezo by then Harrison Mwakyembe alikuwa anaiwakilisha kama serikali. Hizi janja janja zote ambazo nazizungumzia HK, ina maana serikali haioni, na kama inaona why haiingilii kati ama kuisaidia hii taasisi ya Simba kama ulivyozungumza awali kwamba Simba ni mali ya wananchi na ipo under serikali.